Sogelea. Tuko nyuma kwa ponti, tunaelewa. Kwa hiyo tunahitaji sasa zile ponti alizokuwa yeye yuko mbele tumsukume nyuma, ili mradi sie tusogee juu.
Kwa hiyo hamtaki kalkuleta.
Kalkuleta kwenye ligi hatutaki kumtegemea afunge yule.
Hamtaki.
Si wao umeona kalkuleta wametumia mwisho wa siku. Unajua mtumai cha ndugu ufa maskini. Wao wenzetu walikuwa wanashinda tu wanashangilia, lakini walikuwa bado wanatumai cha ndugu. Mwisho wa siku wamezalilika. Kwa hiyo ina maana sisi hatupo hivyo. Sisi tunahitaji kwanza tumfunge sisi wenyewe na tumgeuze kama kalai, kuhakikisha kwamba huko kwingine ikitokea na itokee, lakini sisi kwanza tunatakiwa tumfunge. Hakuna jambo kule kule kungekuwa hiyo wanapoita, unajua kitu chochote lazima aanze Simba kisha wanafata wao. Deus Kawisile shabiki nguli wa Simba kila siku anasema kitu cha Simba lazima waanze Simba alafu wanafata wao. Wao wamekwenda wameuita ule uwanja Guantanamo Bay atoki mtu, lakini kabla ya hapo anajua kwa Mkapa atoki mtu. Sevilla pale alichezea goli, yani goli 4, tumeweza kuscore 4, tunacheza na Sevilla pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tumeweka historia, umeona? Kwa hiyo ina maana vile ambavyo tunavyovifanya sie kwa Mkapa, lakini sisi tulibadilika na kuambia kwa Mkapa, yani nyumbani unatakiwa upate pointi 9 ili uende. Sasa hao Guantanamo Bay wamepata hizo 9, wameishia 8. Wakumbuke basi nyuma waliishia 8 hawakwenda, na hii wameishia 8 hawakwenda. Kwa hiyo ina maana zile za nyumbani, msimu wa mwaka jana sisi kwenye shirikisho tulikosa zetu nyumbani, tulikosa 9 tukaenda kupata ugenini. Msimu wa mwaka juzi pia tulikosa nyumbani 9 tukaenda kuokota na ugenini. Sasa na wao ndo walitakiwa wawe vile, la sivyo hawaendi. Kwa hiyo naamini ujumbe utawafikia, watakumbuka hapo wanapopaita Guantanamo Bay, wanatakiwa wafanye kila hali, wahakikishe wawe wanaokota pointi 9 ili waende kucheza robo final. Kwa sababu toka aingie Msomali wa Magoroto pale ndani ya misimu yote 6 au 7 kacheza robo finali moja. Alafu watu wanasema tujifunze kwa Msomali wa Magoroto. Mtu kama huyo unaweza kumwambia we juha. Toka kaingia kacheza robo finali klabu bingwa moja. Lakini wamekaa wakawa wanasema mengine. Sasa baada ya pale kutoka wakaanza sasa kuja kujitetea. Wameanza kujitetea. Wanakwambia kwamba wao wamecheza mara 3 mfululizo hatua ya makundi. Umeona kichaka walichokigulia? Mara 3 mfululizo unacheza na nani? Zalani. Zalani hata mimi nipange timu yangu ya mashabiki wa Simba nitamfunga.
Acha masiala.
Wallahi wa billahi. Nipange. Nimechukua mwenyewe duara nyuma nimemweka Tobi. Kile nilichompiga Ngogwe 2 kasusa. Namba 9 Dr. Mohamed Hamisi. Winga moja mtoto wa Okwi, winga moja Ahmed Ali. Namba 10 mimi, namba 8 anakuja kucheza Tobi. Umeona? Namba 6 kuna dogo moja hivi tunamwita Kichuya, alafu kushoto huku naniu Mu Dubai mdogo wake Ahmed Ali. Sentafu la naniu inspector wa Kapula Magoli. Mzee wa Saruti anacheza namba 6, alafu huku namba 2 tunamchezesha nani yule Hansi. Hawatoki. Hawatoki, mimi nakwambia. Tufanye tu mazoezi wiki 3. Wale Zalani wakija hawatoki.
Bado nabaki pale pale kwamba kauli ilitoka kwamba wacheka wote, yani wote waliofurahi juzi Yanga kutoka, majibu yake ni tarehe 1 mwezi wa 3.
Huko wanajifichia. Ulitakiwa kwanza kuwauliza tiketi zao wamepewa hela zao au bado. Kwa hiyo wasijifiche. Si walikuwa tayari wamesema wana tiketi zao kwenda kuangalia draw Yanga akitinga robo finali South Africa.
South Africa.
Wewe unajua kumbe hawa wenzangu hawajui bwana. Walisema wana tiketi tayari, tiketi zao zishakatwa tayari kwenda kwenye draw ya mwaliko, yani alishaalikwa kuangalia kupangwa kwenye draw ya makundi ya robo finali.